Mbeya mwaka 2019.
Tumekaribia nyumbani. Tumekaribia nyumbani.
Mbeya mwaka 2019. Tuwakaribishe wote katika matangazo ya moja kwa moja ya mkutano wa Tumekaribia Nyumbani. Leo ikiwa ni siku ya kitofauti zaidi, ikiwa ni siku ya uimbaji. Na leo yako mengi ambayo yatajiri hapa katika kanisa la Ikulu jijini Mbeya. Mimi ni Godlisten Kitomari, mwenzangu
Yohana Benjamin ambaye tukihakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa sawia katika uimbaji huu ama kumtukuza Mungu kwa siku ya leo. Unatamani tutaanza na nyimbo gani kwa siku ya leo ama waimbaji gani?
leo kwaya ya Miembeni kutoka Madibila leo ndio wataanza kuja kupanda hapa jukwani kutupa nyimbo.
Aha, watakuja na wimbo unaosema alipa deni Yesu, lakini pia kuna mwongozaji wa ombi.
Ya, mwongozaji wa ombi atakuja hapa kwa sababu ya kutuombea ili tuweze kuanza ombi lako. Lakini kumbuka sana hapa baada ya kwaya kuweza kuimba, baadaye kutakuwa na mahojiano maalumu ya viongozi ambao wamekuwa wakihubiri hapa somo la ujasiriamali. Tutakuwa tunazungumza nao hapa mengi sana. Sasa wewe ambaye upo huko, ni muda wako wa kuandaa maswali ili kuweza kuuliza maswali na wenyewe watajibu hapa hapa mbele. Kwa hiyo andaa kalamu yako, karatasi yako ili kuhakikisha kwamba maswali yanakuwa mazuri na sisi tutawauliza. Je, unataka kumuuliza Mwasomola nini? Uliza hapa hapa. Unataka kumuuliza nini Mama Tuli? Utauliza hapa hapa. Unataka kumuuliza Ndigani Ngondo? Utauliza hapa hapa na majibu yatapatikana hapa hapa.
Cha mno mno ni kutuma tu jumbe fupi katika namba zinazopita chini ya runinga yako. Utabarikiwa na kutuma meseji kwamba unataka uulize nini kati ya hawa waliowataja Bwana Godlisten Kitomari. Barikiwa mama aje.
Mama Joyce anakuja kutupa ombi na kwaya ya Miembeni kutoka Madibila ndio watakuja kutupa wimbo hapa.
Hii ni Star Religion, endelea kubaki kuwa nasi.
Barikiwa.
Basi kwa kumheshimu Mungu tusimame tupate kuomba. Tuombe. Uhimidiwe Mungu Jehova uketie mahali pa juu mbinguni. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya jioni njema. Asante Bwana kwa ajili ya mafundisho mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapokea mahali hapa kwa muda wa majuma mawili. Asante Mungu wa mbinguni. Tunakuomba sasa mafundisho yote ambayo tumeyapata na tutaendelea kuyapata, tunaomba yakapate kukaa katika mioyo yetu, na zaidi sana yakapate kutubadilisha tuelekee msalaba wako wa Kalvari ambapo ndipo wokovu wetu unapatikana. Tunaenda kuanza vipindi vya uimbaji, tunaikabidhi mikononi mwako. Nyimbo hizi Bwana zisiwe tu ni maburudisho, bali ikapate kuwa ni ibada itakayokubalika mbele zako. Wabariki wahudumu mbalimbali, wabariki wasikilizaji na waimbaji wote. Tunaomba tukiamini kwamba utaenda kutupatia yote leo sawa sana mapenzi yako, maana tumekuomba katika jina lako Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Naam. Hao ni Madibila. Wameimba wimbo mzuri sana. Pengine wewe wamekufurahisha nini kwa siku ya leo?
Kweli kwanza wamependeza sana, kuhakikisha kwamba wanaimba wakiwa wanatabasamu.
Aha.
Hicho kitu ndio hapo kinanipa furaha sana kuona kwamba watu wakiimba wakiwa wametabasamu, wametulia, na ujumbe unaweza kuwafikia watazamaji na wanaotazama Star Religion na kila sehemu ambako wanafanya kila kitu kinakwenda sawa.
Aha. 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 Asante. Sasa kwaya gani inayofuata kwa sasa hivi?
Kwa inayofuata sasa hivi ni Gilgal kutoka Njombe.
Ge? Aha.
Wao wanakuja hapa, lakini kabla kwaya hii haijaja tuangazie watu wametuma ujumbe mwingi kutoka vituo mbalimbali, nikianza na hii inaitwa Kundi la Nuja, Mtoni SDA Uyole Mbeya, anasema idadi ya mahudhurio ni watu 95, wakubwa kwa wadogo, na baadhi ya wageni wako tayari kwa ubatizo Sabato ijayo.
Mhm. Mhm. Mm.
Kweli tumekaribia nyumbani.
Lakini pia kuna taarifa ya kuna vituo viko katika Gulio, Nyakato kule Mwanza. Sehemu ya Gulio wameweka kituo kila jioni zaidi ya watu 200 wanahudhuria pale. Semeni amina. Karibu.
Na hili kundi la Nuja wanasema wamejitoa watu 11 kubatizwa.
Mhm. Watu wangapi?
Hapo 11.
Wow. Uh-huh.
Alafu hawa wanaingia ni Shunu SDA Kahama. Huyu anaitwa Ezekia Meshaki, anasema unaendelea kubarikiwa na masomo mawili, wamebatizwa leo.
Oh. Oh, amina.
Hawa wengine anaitwa Nyangokolwa SDA Bariadi.
Taja vizuri.
Hii Bariadi hawa, huyu anaitwa Musa Magesha, anasema siku ya leo tumebarikiwa sana, tumefungua mahubiri tukiwa zaidi ya watu 60.
Amina sana. Lakini pia kuna taarifa ya kwamba mtaa wa Buzuruga zaidi ya watu 45 kila siku wanahudhuria katika mikutano ya Tumekaribia Nyumbani. Aha.
Nadhani toka mikutano hii imeanza kumekuwa na vitu vizuri vingi sana ambako watu wamebarikiwa na wameweza kubatizwa, na wengine ambao wameweza kujifunza vitu vingi kutoka madhehebu mengine, kutoka Lutheran, kutoka Roman Catholic, makanisa yako mengi, lakini wamebarikiwa.
Aha. Aha. Mhm. Mm. Mhm. Hadi Waislamu. Hadi Waislamu.
Mtazamaji, endelea kubarikiwa na matangazo haya. Mimi ni Godlisten Kitomari na hii ni Star Religion ambayo inakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mkoani Mbeya katika kanisa la Ikulu SDA Church, na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, na kwaya zitakuja mbili hapa kutoka.
Mbeya. Kuna Gilgal lakini pia Maporomoko.
Umejiandaa kwa maswali ya kumuuliza Mwasomola leo?
Mchungaji Mwasomola, kuna jumbe nyingi mtazamaji tumezipata, wanahitaji kumuuliza Mchungaji Mwasomola. Leo kiu yako itaisha.
Je, wewe una swali gani? Basi andaa maswali yako. Yohana yeye atakufuata huko huko kuhakikisha kwamba anakuuliza maswali na uweze kujibu, kuhakikisha kwamba wanajibu hapa mbele.
Ya, wote watazamaji mlioko hapa katika kituo cha hapa Ikulu, tutafanya mahojiano na nyie. Semeni amina. Usiogope kamera siku ya leo.
Kwa baada ya Gilgal watakuja Maporomoko, wanakuja na wimbo inaitwa Je, ni kitu gani?
Je, kitu gani?
Je, ni kitu gani? Je, unajua ni kitu gani? Subiri hapa hapa. Karibu na endelea kubarikiwa.
Haya.
Ni Chako vinapita.
Ni udongo, ni udongo.
Elimu yako, ujuzi wako vinapita, uzuri wako na cheo chako vinapita.
Ni udongo, ni udongo.
Tabia yako, maneno yako yanapita, ulaji wako, kuvaa kwako kunapita.
Ni udongo, ni udongo.
Tabia yako, maneno yako yanapita, ulaji wako, kuvaa kwako kunapita.
Ni udongo, ni udongo.
Kwa mfano wa Mungu uliumbwa, akakupa sheria ukaikata, umebadili maandiko matakatifu, umemsahau Mungu muumba wako. Kwa mfano wa Mungu uliumbwa, akakupa sheria ukaikata, umebadili maandiko matakatifu, umemsahau Mungu muumba wako. Ukitenda yalo mema una heri, hata leo utapokufa kuna tumaini, kwa kuwa Bwana Yesu mwenye pendo wapenda watu wote, tubuni leo.
Je, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Yesu? Ni njaa ama magonjwa, waweza tengwa na nini na upendo wa Mwokozi? Uwe imara, atakuwa nawe, atakuwa nawe, atakuwa nawe, ufike mwisho.
Mwalimu hapa wa kwaya hii aje hapa. Mwalimu wa kwaya msiondoke. Mwalimu wa kwaya hii naomba aje. Halo, mwalimu wa kwaya hii ilomalizika kuimba naomba aje hapa jukwani.
Anakuja huyo hapo.
Aha. Pengine hii kwaya imemtukuza Mungu kwa kweli kwa uzuri sana. Wewe umejifunza nini kwa hawa waimbaji?
Kuna vitu vingi tunajifunza kwamba nikianza na kwaya ile ya wanafunzi, wanakuambia elimu yako kila kitu chako.
Aha.
Wanaimba vitu vizuri mpaka mtu unabarikiwa.
Aha.
Unajifunza nini katika vitu hivyo?
Kaka sogea hapa.
Sogea hapa katikati.
Sogea hapa. Pengine tueleze unaitwa nani?
Jina langu naitwa Suilanji Sinkala.
We ni mwalimu wa kwaya hii na bila shaka ndio wewe unayetunga hizi nyimbo. Pengine unapata wapi changamoto za kutunga hizi nyimbo au unapata njozi zipi? Yaani wimbo unakuja hivi tu pap, unatolea wapi njozi za kutunga nyimbo?
Wakati fulani zinakuja tafakari ambazo sio za kawaida. Kutokana wakati mwingine na mazingira, unakuta inakuja melody ya namna hiyo.
Kwa yenu kwanza ilianzishwa mwaka gani?
Kwa yetu imeanza mwaka 2000.
Mwaka 2000. Na mpaka sasa mmeshatoa album ngapi katika nyimbo ambazo mmeimba?
Katika mfumo huu tumetoa album moja.
Unatarajia sasa nini kwa mtazamaji sasa hivi anayekutazama na upo sasa hivi hewani, unamshauri vipi kwa kuhusu kwaya yenu?
Watazamaji wategemee kupata vitu vizuri kutoka katika kwaya yetu.
Santuri muonekano.
Mikutano hii inaelekea ukingoni, tumekaribia nyumbani. Umejifunza nini toka imeanza mpaka siku ya leo?
Nimejifunza mambo mengi katika habari ya ukuu wa Yesu. Nimejifunza mambo mengi sana.
Asante sana. Mwambie mtazamaji pale, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Bwana Kitomali, kwaya inayofuata sasa ni kwaya ya Tunduma.
Hao wametoka mbali sana ambako mpakani mpakani kule mpaka wamefika huku kuhakikisha kwamba wanalitukuza jina la Bwana Yesu.
Wanatutia wimbo gani hapo?
Tunduma wanakuja na wimbo na ndio
Unaosema heshima na watoto wake sijui.
nadhani wataimba hapa, lakini Yohana, kabla hawajaimba hawa, tuna ujumbe mwingi sana hapa ambao watu wametuma ujumbe kutokana na mikutano hii. Nikianza kusoma ujumbe hapa.
Kuna kutoka kule Kadashi, wilaya ya Kwimba, watu zaidi ya 43 wanahudhuria kila siku pale kanisani. Wanahudhuria katika mikutano ya Tumekaribia Nyumbani.
Na kundi la Bukondo Moyo kanisa la Nyahanga SDA kutoka Kahama wanasema kuna wageni zaidi ya 21 wanahudhuria na watu wawili wamejitoa kubatizwa.
Mzee Obadia pale Nundwe SDA na pale Meko Mwambani wanabarikiwa zaidi ya watu 60 wanahudhuria pia.
Shule ya sekondari ya Golden League Geita, Isaac Paulo huyu ndo ametuma ujumbe, anasema kituo hiki walijitoa kubatizwa wanafunzi 12.
Amina sana.
Nadhani wanazidi kubarikiwa, watu wanazidi kubatizwa kutokana na mikutano hii, kutokana na masomo mazuri ambayo yanakuwa yanatolewa kila siku toka ile tarehe 18 mikutano hii ilipoanza. Na huyu ni kundi la Bukondomoyo, Nyahanga SDA, nadhani wao wanasema kuna message tumeshaisoma. Huyu mwingine anaitwa Mirimis Mrito SDA Church, Yusufu Kamali ndo ametuma ujumbe huu, anasema anawatakia injili njema na watu 23 wajitoa kwa ajili ya ubatizo.
Tuache sasa kwaya hii ya Tunduma watuletee.
Lakini baada ya Tunduma kuimba kuna kwaya nyingine.
Baada ya Tunduma watakuja Mbalizi na wimbo wao unaosema Tangu Dhambi.
Ya, mtazamaji wa Star Religion, natumaini kwamba unabarikiwa na matangazo haya ya moja kwa moja kutoka kanisa la Ikulu SDA Church. Tumekaribia nyumbani na leo imekuwa ni siku ya kitofauti zaidi kutokana na kwamba leo ni siku ya uimbaji na pia baadaye tutakuwa na mahojiano na ambao wamekuwa wakihudumu katika mikutano hii katika somo la kaya na familia, bila kusahau ujasiriamali na neno Lakini Yohana, kabla tujaondoka hapa, kwaya nyingi sana zimeimba hapa.
La Mungu.
Kwaya nyingi sana zimeimba hapa, kila watu wamekuja na nyimbo zao na pia wimbo wa mkuu wa mkutano umekuwa kuimba. Hebu kwanza nikumbushe wimbo mmoja tu ambao unaukumbuka katika kwaya zote ambazo zimeimba hapa.
Wimbo unaokumbuka mimi ni mwimbaji cha kwanza. Wimbo wa mkutano nadhani naona ufahamu. Twakaribia nyumbani.
Tuna
Sasa huo hata mimi naujua. Nataka walioimba kwaya nyingine zilizopita.
Kuna kwaya moja ya Mbeya, nadhani huo ndo naukumbuka, unasema nani alitufilia yuko wapi?
Jamani kweli huo wimbo uliimbwa hapa?
Amina kubwa.
Uliimba?
Sasa wewe unakumbuka wimbo upi?
Roho sijui naimbaje imbaje bwana.
Haya mtazamaji.
Shuka Bwana sijui Roho Mtakatifu.
Haya, mtazamaji, tufuatie katika YouTube channel ukiandika Matendo ya Kanisa kama umepitwa na vipindi vingine, barikiwa na matangazo haya.
Heshima na mamlaka vyote ni vyako Mungu mwenye enzi. Kila mmoja ajua wazi wewe u mkuu. Haleluya, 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 malaika uko juu mbinguni, waimba wewe mkuu. Haleluya, wanainama wainuka, wewe u mkuu. Haleluya, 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 malaika uko juu mbinguni, waimba wewe mkuu. Haleluya, wanainama wainuka, wewe u mkuu. Sifa zako zashangaza mno, wewe u mwema sana. Fadhili zako zashangaza, wewe u mkuu. Ulikubali kuteswa Yesu kwa ajili yangu.
Asante Yesu.
Sifa zako zashangaza mno, wewe u mwema sana. Fadhili zako zashangaza, wewe u mkuu. Ulikubali kuteswa Yesu kwa ajili yangu. Umetukuka duniani kote, maajabu yako yako wazi. Nikitazama anga la mbinguni, natambua wewe u mkuu. Umetukuka duniani kote, maajabu yako yako wazi. Nikitazama anga la mbinguni,
Endelea kubaki hapa, mwalimu wa kwaya
Mwalimu wa kwaya, samahani, tunakuomba hapa. Mwalimu wa kwaya hii ya
anakuja, nadhani amependeza kweli.
Tunduma.
Amevaa suspender.
Akiwa anakuja mwalimu, umeimba wimbo hapa fulani, unasema Roho Mtakatifu. Jamani watazamaji hapa kituoni, ni kweli huo wimbo uliimbwa? Aha.
Sasa unaona niko vizuri, nikupe wa pili?
Basi imepita hiyo. Hapana. Karibu mwalimu. Unaitwa nani? Nitakusikia tu mic. Unaitwa nani?
Naitwa Ray Robert Mwanja.
Mwalimu, twende we kama na wewe ni mwalimu, mpe swali moja.
Nimpe swali. Umependeza kwanza.
Naam.
Umependeza.
Asante.
Kwaya yenu inaitwaje kwanza?
Naitwa Tunduma SDA.
Tunduma SDA. Imekuwaje mpaka wewe kwanza kwa kupa uongozi vijana? Nakufahamu vijana mara nyingi wanakuwa machachari sana, muda wa mazoezi amechelewa, lakini wewe umekuwa unaweza kuongoza wengine.
Nadhani ni mambo ya Mungu. Mungu amenichagua, sio wao.
Jamani, kwa Mungu hakuna kuchelewa, si ndio eh? Sema amen.
Sasa tueleze we kama mwalimu, unafundisha waimbaji wakubwa wakubwa kama hawa. Hebu tueleze sasa. Unajua kuna changamoto sana kufundisha mwalimu watu wakubwa, unamwambia imba do re mi so fa, yeye anaanzia na solati do na ni mama, alafu unamfundisha hivi anakuangalia jicho kubwa ili usimfundishe.
Solatido do.
Changamoto kwako zikoje katika ufundishaji?
Changamoto zipo, lakini kama mwalimu nazivumilia, lakini na wao kwa sababu wanajua wanachokifanya, kwa wakati fulani wanaondoa tu zile tofauti na tunafanya kazi.
Nadhani amejibu vizuri.
We kabila gani?
Mimi Nyakyusa.
Mwambie mtazamaji pale, tumekaribia nyumbani, Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kinyakyusa.
Say
Haya, mwambie Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kinyakyusa.
Kwenye Kiusa.
ukiara pitasi agange. Asante.
Kialapitasi.
Mtazamaji wa Star Religion, natumaini unaendelea kubarikiwa na matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini Mbeya katika kanisa la Ikulu SDA Church ambako matangazo haya yanakwenda kurushwa moja kwa moja, na leo ni kama tulivyoambiwa kwamba leo ni siku ya uimbaji, na baadaye tutakuwa na mahojiano na watazamaji, na nyie tutakuwa mna nafasi ya kuuliza maswali. Wewe uliopo kituoni unayetazama kupitia Star Religion na pia unayesikiliza kupitia redio, maswali yako ni muhimu sana, unatutumia hapa na sisi tutaweza kuyajibu moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Na kwaya inayoingia hapa
Inapanda ni Mbalizi SDA wanakuja na wimbo unaosema tangu dhambi, tangu dhambi, dhambi.
tangu dhambi.
Wamevaa kama majoho hivi sana.
Ya, umependeza pia.
Mungu awabariki.
Lakini wakati wakipanda hapa tuangalie watu wametuma ujumbe wao. Message ni nyingi sana. Huyu anaitwa hili ni kanisa la Mharamba Joram. Aliyetuma ujumbe huu anaitwa Joram, anasema tunawapata kabisa watu 30 wanahudhuria kwenye vipindi.
Asante sana.
Huyu Shangani kutoka Mtwara anasema ubatizo umefanyika, jumla ya watu 15 wamebatizwa. Semeni amen.
Amina.
Haya, kituo kingine ni Kaudo Center, kituo cha nyumbani Kahama. Huyu anaitwa Emanueli Ntemi Nyanda, anasema tunaendelea kubarikiwa na masomo mawili, wamebatizwa. Tunaendelea kubatizwa na watu wawili wamebatizwa leo. Ili kanisa la Igongwe Mwanza, huyu anaitwa Musa John, anasema kituo chetu kiko Ilalila Center, kila siku tunafuatilia watu zaidi ya 50.
Maeneo ya Buswelu huko. Sasa tuache hawa Mbalizi, lakini pia baada ya Mbalizi watakuja kwaya ya Ilemi Ambassador, watatuletea wimbo mmoja. Endelea kubarikiwa na matangazo haya.
Tangu dhambi ilipoingia duniani, twahangaika, twahangaika, shida za tuandama, vita, njaa, magonjwa, ajali za kutisha, vyote vinatuandama, tukimbilie wapi? Vyote vinatuandama, tukimbilie wapi?
Kimbilio liko kwa Yesu, japo shida ni nyingi, na tusonge mbele turudi kwa Yesu, na tusonge mbele turudi kwa Yesu. Tuliyechoshwa na mizigo ya dhambi, tuliyechoshwa na mizigo ya dhambi, na tusonge mbele turudi kwa Yesu, na tusonge mbele turudi kwa Yesu. Matatizo ya dunia hii yenye dhambi yasitukatishe tamaa, kwani Yesu yu mlangoni. Tuvumilie yote, bado muda kidogo, Yesu atatawala, shida zitakoma. Yesu atatawala, shida zitakoma. Kimbilio liko kwa Yesu, japo shida ni Chinjana bila huruma, upendo umepoa dunia, amani nayo imetoweka. Dunia ya sasa imeharibika, watu wachinjana bila huruma, upendo umepoa dunia, amani nayo imetoweka. Shuka Bwana, tumegundua peke yetu kamwe hatutaweza. Oh Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, tumegundua peke yetu kamwe hatutaweza. Oh Bwana, Bwana, shuka. Tuomba Bwana ushuke hima, tumechoshwa nayo dunia, magonjwa yanazidi Bwana, tunakuomba shuka. Tuomba Bwana ushuke hima, tumechoshwa nayo dunia, magonjwa yanazidi Bwana, tunakuomba shuka, shuka Bwana, tumegundua peke yetu kamwe hatutaweza. Oh Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, tumegundua peke yetu kamwe hatutaweza. Oh Bwana, Bwana, shuka.
Shuka Bwana, shuka.
Bwana shuka.
Sauti ya ngapi hivyo?
Sauti ya tatu.
Mi sauti ya nne, ngoja nishuke hapa chini. Sijui ni yani.
Mimi huwa naimba sauti nyingi sana Bwana Kitomali. Leo ninakuwa mwimbaji na mimi hapa.
Unakuwa mwimbaji.
Sauti ya nne na besi.
Basi mimi ngoja niongee na mdada mrefu kuliko wote hapa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Donata.
Unaitwa Donata nani?
Donata Maenge.
Hebu tupe tena kionjo kidogo cha wimbo mlikuwa mnaimba. Shuka Bwana, shuka.
Be?
Afu mimi naimba besi huku. Afu mimi naimba besi.
Sawa sawa.
Okay.
Wimbo mzima.
Huu ulikuwa mnaimba sasa hivi.
Beti la kwanza nianze.
Chorus.
Chorus.
Shuka utuokoe, tumegundua peke yetu kamwe hatutaweza. O Bwana, Bwana, shuka.
Hiyo nimeimba sauti ya 4 bado besi.
Yohana, tubaki kwenye utangazaji tu kaka. Kipaji cha kuimba huna. Wewe si unaona dada alivyoimba vizuri tu hapa.
Asante.
Mpendwa mtazamaji wa Star Religion, natumaini unaendelea kubarikiwa na matangazo haya.
Naam.
Ikumbuke kwamba kama unakosa kutazama vipindi hivi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku, marudio ni saa 4 mpaka saa 6 usiku ndani ya Star Religion peke yake. Lakini pia bila kusahau YouTube Coke Media, COK.
Mhm. K.
Moja kwa moja pale ukipitia basi utaenda kuona masomo yote ambayo yatakuwa kwa mfumo wa A, B, C, D au ABC, yote utaweza kuyaona, bila kusahau matendo ya kanisa ukiandika hapo unapata.
Kanisa.
Na kwa upande wa Instagram Kitomix the One, moja kwa moja basi unaenda kupata zile klipu fupi fupi za dakika 2 dakika 3 ambazo wanenaji hapa wanakuwa wanatoa masomo yao.
Mhm. Lakini pia msikilizaji, katika Rock FM utabarikiwa na matangazo haya kila siku, na Big Star FM wapo kwa uzuri kabisa.
Sasa Yohana, hii kwani ya vijana.
Aha. Mhm.
Mi ningependa waulize kwanza maswali machache tu kwamba ni vijana wapo shule hawa wanapata muda gani? Kabla hawajaondoka wabaki kwanza hapa, bakini hapa kwanza.
Aha. Miongoni mwa kwaya zinazokuja kwa kasi sasa hivi zinazoimba kumtukuza Mungu ni kwaya za vijana.
Kwaya za vijana.
Tumeshafanya interview nyingi sana na kwaya za vijana, zinakuja vizuri sana.
Alafu
Wapeni amina.
katika utafiti ule wimbo nilikuwa naimba hapa umeimbwa na vijana wa Ikulu kama sikosei.
Aha. Aha.
Nirudie tena?
Hebu rudia.
Hapana, nitaimba baadaye, nisije nikakosea hapa.
Haya.
Sasa moja kwa moja basi tuweze kuwaruhusu wakati kwaya nyingine ya Harvest inakuja hapa na wimbo unaitwa Kiburi cha Petro.
Haya. Aha.
Waje hapa tutazungumza nao mafupi, alafu tutaweza kuzungumza nao wakiwa hawajaimba wimbo wao muhimu ambao wanakuja kuimba hapa.
Okay.
Mimi niko Listen Kitomari na mwenzangu
Aha. Mhm. Naitwa Yohana Benjamin, lakini pia Bwana Kitomali, leo hapa tutaimba wote, watazamaji wa hapa tutaimba. Tutakuja jukwaani. Yaani leo tutabanana huku. Tutaimba wimbo mmoja ambao Bwana Kitomali anaupenda sana. Hebu jaribu kidogo.
Narudi nyumbani. Niko sawa eh? Nisije nikakosea, naogopa kukosea.
Tutaimba huo wimbo wote hapa. Lakini pia kuna wale wenye mahitaji maalum watapanda hapa jukwaani, watamwimbia Mungu wao.
Lakini kabla kwaya haijaanza kuimba, kwaya ya Harvest, mimi naomba nimuulize kijana wangu ambaye kila siku tukiwepo hapa anakuambia miogo ya mdarasini, miogo ina gigiliglani ni nini.
Mhm. Mhm.
Sasa leo ataenda kutuambia hapa.
Naomba upande juu. Anaitwa Yohana.
Hebu sogea juu kidogo hapa.
Anaitwa Yohana.
Anaitwa Yohana, ila sio Yohana Benjamin.
Yes. Yohana.
Yohana Miogo anaweza kawa Yohana.
Haya.
Yohana, ubarikiwe kwanza, umependeza.
Amina.
Hebu tuambie leo umeenda kuimba wimbo unaitwa Kiburi cha Petro. Ni kiburi gani hicho?
Ni kiburi cha Petro alipozama kwenye ule mto, alipokuwa anatembea juu ya maji.
Hebu wewe unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya nne.
Yes, ya nne.
Naimba sauti ya nne.
Ya nne. Yohana, unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya nne.
Niulize na mimi. Yohana, unaimba sauti ya ngapi?
Matendo ya Kanisa.
Haya.
Hebu tupe kidogo.
Huo wimbo mnaoimba.
Kwa wimbo huu. Petro akatembea juu ya maji, kiburi moyoni akaanza kuzama, kumbe hakutambua alitembea juu ya maji.
Atanogewa Kitomali, naomba tuimbe.
Hebu kabla hujashuka.
Ndio.
Siku zote toka mikutano hii imeanza, amekuwa Joeli na dada Evelyn.
Aha.
Sasa mimi leo ndio Joeli.
Evelyn, yes.
Kwa hiyo wewe utakuwa?
Mtazamaji, nitachukua fursa kidogo, nitakuwa na mimi Joeli.
Asante.
Haya.
Mwokozi. Petro akatembea juu ya maji, kiburi moyoni akaanza kuzama, kumbe hakutambua alitembea juu ya maji, kwa sababu alikuwa pamoja na Yesu Mwokozi. Huwezi kutembea peke yako bila Yesu moyoni, utazamishwa. Mawimbi ya majaribu yatakuzamisha. Tembea na Yesu maishani mwako, huwezi kutembea peke yako bila Yesu moyoni, utazamishwa. Mawimbi ya majaribu yatakuzamisha. Tembea na Yesu maishani mwako. Jiangalie kama umesimama kwake Yesu Mkombozi, usije anguka. Hata majaribuni usije mwacha Yesu. Tambua Yesu mtetezi wako yu hai milele. Jiangalie kama umesimama kwake Yesu Mkombozi, usije anguka. Hata majaribuni usije mwacha Yesu. Tambua Yesu mtetezi wako yu hai milele. Huwezi kutembea peke yako bila Yesu moyoni, utazamishwa. Mawimbi ya majaribu yatakuzamisha. Tembea na Yesu maishani mwako, huwezi kutembea peke yako bila Yesu moyoni, utazamishwa. Mawimbi ya majaribu yatakuzamisha. Tembea na Yesu maishani mwako.
Wameimba wimbo mzuri sana.
Sana.
Na kaza.
Hawa kiburi cha Petro.
Aho.
Ya, na sana ndo wanatoka. Mzee wangu kwanza nitakuwa na upendeleo. Nitaongea na mwanamama hapa kabla hajashuka. Mama, naomba utabaki hapa.
Aliyevaa miwani.
Aliyevaa miwani.
Ni wawili sasa.
Wawili? Ah, sawa. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce Mafwiri.
Aha, ni mama, Ni mke wa mwenyekiti wa ATAPE jimbo la huku.
Ndo alitufungulia. Yeah, kweli.
Ni mama bosi wetu.
Yeah, sawa. Mama, unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya pili.
Na tunasema kwamba katika mambo kama haya uimbaji lazima ushawishi uwepo. Kwani unaimba peke yako baba aimbe?
Naye anaimba kwaya ya familia.
Anaimba kwaya ya familia.
Yeah.
Akawa anajua kuimba.
Simuoni hapa.
Mwenyekiti wa ATAPE tunakuomba.
Mwenyekiti wa ATAPE yupo hapa. Naomba afike hapa.
Leo tunakamilisha suluhisho hapa hapa.
Tunakali hapa hapa kila kitu kinamalizika.
Mwenyekiti wa ATAPE Bwana Kitomali, naomba tufanye kitu kimoja. Baba ataimba na mama ataimba.
Ataimba. Ndio.
Ubeti mmoja kila mtu.
Aha. Aanze nani?
Tuone mwenye karama ni nani zaidi. Aanze baba.
Mimi naomba wapendwa watazamaji wanaoendelea kufuatilia mikutano hii watuambie nani aanze? Baba. Ila tunaambiwa ladies first, lakini unaona
Sasa mimi nitakaa upande wa mama, wewe kaa upande wa baba.
sawa.
Sema amina kwa mama. Mama usiniangushe.
Sawa. Tunaanza. Hebu naomba tuimbie kidogo.
Haya.
Wimbo wote ambao unasema kwaya, umesema kwaya ya familia? Asante.
Haya.
Nakaza mwendo mbinguni kila siku napaa juu.
Kitomali nyamaza. Mama naomba unimbie, uimbe.
Sawa.
Mike usiniangushe.
Njoo tumwabudu Kristo Yesu, yeye ndiye Mwokozi. Tumshangilie, sifa zake zivume kote.
Upande huu nani amefanya vizuri?
Tuitie mtoto.
Huku?
Tuitie mtoto mdogo aje. Njoo hapa mtoto, njoo, njoo. Njoo baba, njoo. Njoo. Kimbia hapa. Haya mtazamaji, huyu mtoto alitazama baba na mama wanaimba.
Hao ndo.
Unaitwa nani?
Praise.
Kati ya baba na mama nani kaimba vizuri?
Mama.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbuka huu ni uimbaji sehemu ya kwanza. Asanteni sana jamani.
Mtazamaji wa Star Religion ambaye unaendelea kutufuatilia leo, utaona ni siku ya tofauti kama tulivyowaambia pale awali kwamba leo ni siku ya uimbaji. Leo ni kuimba na baadaye baada kama dakika 10 Pastor Mwasomola, Mama Tuli Musiani tutakuwa nao hapa kwa mahojiano kutokana na kile ambacho kilifanyika kutoka mkutano huu umeanza mpaka siku hii ya leo. Natumaini na wewe ambaye umekaa huko utatuma ujumbe wako kuhakikisha kwamba unauliza maswali na Yohana yeye atakuja huko huko. Wewe una maswali ya kuwauliza najua.
Sawa sawa. Maswali ninayo kede kede kwa siku ya leo wametuma hasa kwa mchungaji mmoja, sijui kwa nini. Sitamtaja, lakini yatakuja.
Sawa, kwaya inakuja.
Kwaya inakuja.
Tutamkaribisha kwanza mkurugenzi wa Gilgal.
Gilgal.
Atakuja.
Mkurugenzi karibu. Huyu ni mkurugenzi wa shule ya Gilgal ambayo inamilikiwa, ina mafunzo ya dini ya Kiadventista Sabato. Ndio maana wako hapa.
Asante.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Andrew Chikwanda.
Aha, tueleze sasa kwaya yako hii ya Gilgal Secondary School ina majumuisho ipi ya kumtukuza Mungu katika kuendeleza kukuza neno la Mungu katika shule yako?
Kwa ujumla kwaya ya Gilgal imeweza kufanikiwa kutunga nyimbo nyingi sana na katika maeneo mengi, iwe ni mikutano ya Injili, iwe ni ibada pale shuleni na katika makanisa mbalimbali. Kwa kweli waumini, wanafunzi wamebarikiwa sana kupitia hii kwaya ya Gilgal.
Pale Gilgal kuna kanisa hapo shuleni?
Pale tuna kanisa.
Ina takriban ya waimbaji wangapi kwa sasa hivi?
Kwaya ina takriban ya wanafunzi waimbaji kwa ujumla wapatao 60.
Oh, wow.
Yeah.
Na wanaimba wote.
Hebu niambie mkuu, wanafunzi hawa wanapataje muda wa kujifunza nyimbo na pia muda wa kuwa darasani?
Ni ratiba. Ratiba ilivyopangwa inawaruhusu kuwa sehemu kubwa darasani, lakini pia katika vipindi kadhaa ambavyo ni vya jioni na siku za Sabato, Jumamosi, Jumapili, basi huwa wanakuwa katika makundi kwa sababu wanafunzi wanagawanyika katika maeneo mbalimbali. Kumbe hata hawa waimbaji na wenyewe wanakuwa katika kikundi chao cha uimbaji wakiongozwa na mwalimu.
Nini utume wenu katika shule yako?
Utume wetu kwa ujumla ni kumuinua Yesu. Tunamuinua Yesu kwa njia ya uimbaji, tunamuinua Yesu kwa matendo kadha wa kadha ambayo yanafanyika katika shule, na pia hata watu wanaotuzunguka wameona matokeo yake.
Yohana, nadhani wakati kabla hujaanza kuimba, mimi ningependa kuzungumza kidogo na waimbaji.
Naam. Asante sana.
Na kama ulikuwepo siku ya jana, hawa waliimba wimbo wa mkutano, waliimba wakiwa peke yao. Na katika watu ambao walinibariki, waliimba vizuri ule wimbo wa mkutano.
Tumekaribia nyumbani. Kutano.
Katika maxi toka tumeanza mkutano, hawa nawapa 99.
Yes.
Mimi hapa, mimi jamani sijasema kwa nyie, wewe ngapi uliwapa jana?
Mimi nawapa watazamaji wa huku 100%.
Waliimba wimbo wa mkutano. Kuna wengine wao wananyamaza, mimi sinapigaga picha.
Yes. Mimi huwa nachanganya picha ndo naona vizuri.
Asante. Asante. Nitaanza na dada hapa, unaitwa nani?
Naitwa Helen Fungu,
Helen, una miaka mingapi?
miaka 13,
13. 13 ameanza kumtumikia Mungu. Sasa mpaka afike miaka 40 jamani, kweli atakuwa mwimbaji mzuri sana. Hebu tumpongeze.
Amina kubwa sana.
Asante. Uko form ngapi?
nipo form 2,
Uko form 2. Leo mnaenda kuimba wimbo gani?
nakaza mwendo.
Unakaza mwendo. Na je, unakaza mwendo katika masomo yako?
Ndiyo.
Hebu tuimbie kidogo wimbo ambao umeenda kuimba.
Tuitoe mioyo yetu kwa Yesu, ingawa shetani atuwinda, tusikatishwe tamaa rafiki, Bwana atatushindia.
Usikate tamaa, Bwana atatushindia.
Atatushindia. Ndio wimbo wanaoenda kuimba sasa hivi.
Tuwasikilize alafu
Tutarudi ili tuje tuimbe wimbo wa jumla au?
kipindi hicho kwaya ya Madibila, kwa kutoka Madibila ndio watakuja kuimba wimbo wa mwisho na tutaanza mahojiano yetu moja kwa moja.
Aha. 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 Nao wahudumu.
Sasa tuache kwanza waimbe afu tutarejea hapa. Endelea kubarikiwa.
Karibuni Gilgal.
Ninaendelea kukaza mwendo, japo vikwazo shida njiani, vyanivuta na kukatisha tamaa. Bwana wangu nishindie, safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi.
Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Tuitoe mioyo yetu kwa Yesu, ingawa shetani atuwinda, tujipe moyo, tunaye mshindi, Bwana wetu tushindie. Safari Nitafika salama nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu, kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu, kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Ndugu yangu, Bwana wetu karibu kuchukua wateule wake. Usikatishwe tamaa rafiki, Bwana atatushindia. Safari nitafika salama nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu, kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu, kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu, kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani.